Karibu Tuzo Online.
Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama bado ni pasua kichwa kweli kweli katika klabu ya Simba. Wakati mambo ya mwamba wa Lusaka Chama yakiwa bado yanashindwa kupata hitimisho katika klabu ya Simba, Mo Dewji ametoa tena kauli nzito mchana huu akisema kwamba huyu mchezaji mkubwa ambaye ana mkataba na timu kubwa, mbona analeta tabu? Simba ikiamua jambo limeamua. Kauli ya Mo Dewji mchana huu wa hii leo. Sasa kuhusu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, taarifa mpya ambayo imetolewa na klabu ya Simba, wachezaji Che Fondoh Malone, Jean Baleke, Aubin Kramo pamoja na Willy Essomba Onana wameondoka hii leo kuelekea Uturuki kujiunga na wenzao kwa ajili ya kuendelea na pre-season ambayo Simba tayari leo ni siku ya tano toka wameanza mazoezi kule nchini Uturuki, na hawa ni wachezaji wote wapya ambao bado walikuwa wapo hapa Dar es Salaam wakiendelea kila mmoja akiwa na mambo yake ambayo anayafanya, isipokuwa Jean Baleke ambaye alikuwa amefuata pasipoti kwao Kongo baada ya ile ya mwanzo kuwa imejaa. Kwa hiyo sasa amerejea na ameungana na wachezaji hao ambao nimekutajia kuelekea kule nchini Uturuki. Ahmed Ali anafunguka juu ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye yeye ameshindwa kuondoka tena hii leo na kundi hilo la wachezaji wengine ambao wameondoka, ambapo wakati anaongea na UFM mapema hii leo amesema kundi la pili limeondoka alfajiri ya leo na Chama hajaondoka kwenda Uturuki. Swala lake lipo katika uongozi wa juu wakijaribu kulishughulikia, litakapoamriwa basi tutawajulisha. Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali akizungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama baada ya hapo awali kuleta gumzo, lakini inaonekana bado hajamalizana na uongozi wa klabu ya Simba kwa hiki ambacho kinaendelea. Unaona mwamba wa Lusaka akiendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba au kuna jambo litatokea hivi karibuni? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado huja subscribe nikukumbushe kusubscribe. Hii ni Tuzo Online.